Ni wimbo sasa nadhani, lakini nafikiri wenye timu wameamua kumwondoa Patrick kwa sababu zao, lakini mimi binafsi nilikuwa sifikiri kama Patrick alikuwa ni mwalimu wa kuondoka hivi sasa, kwa sababu ameifanya timu mwaka jana imekuwa na mafanikio makubwa sana. This time around hakuweza kwenda mbali, lakini tusisahau kwamba wakati wewe unajiandaa vizuri na opponents nao pia wao wanajiandaa vizuri. Kwa hiyo inawezekana wao walikuwa na sababu za kiufundi za kuwafanya wasitishe mkataba wake, lakini mimi kama mimi nadhani Patrick kwa msimu mwingine hata mitatu angeweza kuisha, kwa sababu timu ilikuwa inaonekana kucheza vizuri. Sasa shida inakuja sababu sisi tulioko nje huko hatujui nani anahusika kusajili wale wachezaji ambao wakati mwingine wanaweza kumsababishia mwalimu matatizo, kwa sababu kutofanya vizuri timu manake inawezekana kuna idara, kuna baadhi ya wachezaji ambao labda hawastahili kuwepo kwenye hiyo timu. Kwa hiyo wao wamefanya maamuzi, tunaheshimu, lakini to me mimi nilikuwa nafikiria Simba pale walipo walikuwa wanahitaji kumaintain mwalimu ili kuona kama timu ingeweza kurudi kwenye kiwango chake kile kile, na yeye wakati angeendelea kuizoea Simba, kuzoea soka la Tanzania, lakini pia kuzoea utamaduni na mahitaji ya wapenzi wa timu ya Simba ili naye fit in au adapt utamaduni na utaratibu wa klabu ya Simba, kwa sababu ametoka kwao Belgium, hakuwa anaijua Simba kabla. Kwa hiyo kadiri ya muda angeenda kukaa anafundisha mpira, lakini at the same time anapata muda wa kutosha kuielewa klabu ya Simba inahitaji nini based on philosophy na culture ya Simba.